أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tuendelea na mlango ambao ameutaja mwandishi rahimahullahu ta'ala kuhusiana na kauli yake Allah azza wa jal: alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Na tukasema kuwa mlango huu unafungamana na mlango wa mja wa Allah azza wa jal kuhukumiwa na sheria ya Allah azza wa jal, na wala asitafute hukumu nyingine isiyokuwa hukumu ya Allah. Yani ni katika ulazima wa tauhid ya mja yeye kuhukumiwa na kukubali kuhukumiwa na sheria na hukumu ya Allah azza wa jal. Tukakomea katika kauli yake rahimahullahu ta'ala: wa an Abdullah ibn Amr anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Qala an-Nawawi hadithun sahih ruwinahu fi kitab al-Hujja bi isnadin sahih. Asema Abdullah ibn Amr, Allah awe radhi naye na babake, kuwa amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum, hatuamini mmoja wenu imani ya ukamilifu au imani iliyokuwa kamili, hatta yakuna hawahu, mpaka iwe mapenzi yake, tabaan lima ji'tu bihi, yafuatana na niliyokuja nayo. Yani hawa yake, mapenzi yake yote ielekee kwa lile ambalo alichokuja nacho Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Imani yake haitokuwa ni imani ya kisawasawa mpaka awe ni mwenye kufata alichokuja nacho Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akiamini na akikubali na afuate yote ambayo yapatikana katika mafundisho yake kama alivyofundisha Allah azza wa jalla. Kisha asema hadithi hii, alisema Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala kuwa ni hadithi sahih, lakini wengine katika maulama waona kuwa hadithi hii haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, asema rahimahullahu ta'ala, waqala ash-Sha'bi kana baina rajulin min al-munafiqin wa rajulin min al-yahud khusuma. Al-Imam ash-Sha'bi rahimahullahu ta'ala anasema kuwa kulikuwa baina ya mtu katika wanafiq na mtu katika Mayahudi utesi, kulikuwa na utesi baina yao na ugomvi. Faqala al-yahudi, Myahudi akasema, natahakamu ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, twende tuhukumiwe na Mtume sallallahu alayhi wasallam Muhammad, li'annahu arafa annahu la ya'khudhu ar-rishwa, kwa sababu huyo Myahudi ajua kuwa Muhammad hachukui hongo. Waqala al-munafiq, na munafiq akasema, natahakamu ila al-yahud, twende tuhukumiwe na Myahudi fulani Ka'b, liilmihi annahum ya'khudhuna ar-rishwa, kwa sababu ajua kuwa Myahudi apokea hongo, na akabadilisha hukumu kwa maslahi ya yule ambaye aliyetoa hongo. Fattafaqa an yatiya kahinan min Juhaina, wakakubaliana sasa Tuje katika middle ground. Wewe wataka Muhammad, mimi nataka huyu Myahudi. Sasa tukose wote twende kwa huyu kahin, huyu kuhani wa kabila la Juhaina, fayatahakama ilayhi. Fanazalat alam tara ila alladhina yaz'umun, aya hii kashuka, wakaelekea kwa huyo kuhani wa kabila la Juhaina, na kisha aya hii kateremka, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk, wakashifu hawa munafiqun ambao wadai kuwa wamemwamini Rasulullah na wameamini Qur'an na vitabu vilivyotangulia, lakini wanataka kuhukumiwa na taghut, aina hukumu isiyokuwa hukumu ya Allah azza wa jal, ilhali wameamrishwa wakufuru na taghut na wapinge taghut. Lakini ni sifa ya munafiq, mtu ambaye si mkweli katika imani yake, ni sifa miongoni mwa sifa zake kuwa hakubali hukumu ya Allah, hakubali hukumu ya Allah azza wa jal, bal ataka kuhukumiwa na hukumu zisizokuwa hukumu ya Allah. Na mu'min atakiwa awe mbali na sifa hii, asiwe kama munafiq ambaye afadhilisha na kuona hukumu isiyokuwa hukumu ya Allah ni bora kuliko hukumu ya Allah azza wa jal. Waqila, na yasemekana kuwa aya hii nazalat fi rajulain ikhtasama, ilishuka kwa ajili ya watu wawili ambao waliozozana. Faqala ahaduhuma, mmoja wao akasema, natarafa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, twende tuhukumiwe na mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala al-akhar, na mwingine akasema, ila Ka'b ibn al-Ashraf, twende tuhukumiwe na huyu Ka'b katika Mayahudi. Thumma tarafa'a ila Umar, kisha wakakubaliana waende kwa Umar radhiyallahu anhu ili Umar atatue mzozo uliokuwa baina yao. Fadhakara lahu ahaduhuma alqissa, mmoja wao akamweleza Umar radhiyallahu anhu habari iliyokuwa. Faqala lilladhi lam yarda bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam akadhalik, Umar akamueleza na kumuuliza yule ambaye hakuridhika na hukumu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni kweli? Je, ni kweli namna mwenzako anavyosema kuwa hukuridhika kwenda kuhukumiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qala na'am, akasema ni kweli. Fadarabahu bisayf faqatalahu, Umar radhiyallahu anhu akampiga kwa upanga na kumuua, kwa sababu mtu ambaye akataa hukumu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ilhali kuwa adai kuwa ni Muislamu, madai yake haya ni matupu, si madai ya kweli. Ndiposa Umar radhiyallahu anhu akamuua jamaa huyu. Kwa hivyo mlango huu, kusudio la mwandishi kuutaja mlango huu ni kuwa ni katika ulazima wa tauhidi ya mtu kuwa mkweli katika tauhidi yake, pamoja na kuwa anamwabudu Allah azza wa jalla peke yake, naye amfanye Allah azza wa jalla kuwa ndiye hakimu katika mambo yake, na asifuate hukumu isiyokuwa hukumu ya Allah azza wa jalla. Inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq litahkuma baina an-nasi bima araka Allah. Allah azza wa jalla sema, tumekuteremshia ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kitabu kwa haki ili uhukumu baina ya watu kwa lile ambalo Allah amekuonyesha. Kwa hivyo Allah ameteremsha Qur'an na mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni wahi, ili iwe ni hukumu baina yetu, iwe ni hukumu katika mizozo zitakazotokea baina yetu. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mtakapopata utesi baina yenu, ikatokea ugomvi baina yenu, basi rudisheni hukumu kwa Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kweli mwamwamini Allah na siku ya mwisho. Kwa hivyo ni wajibu kwa mja wa Allah jalla fi ula awe ni mwenye kuwa na imani hii na itikadi hii, asielekee kwa hukumu zinginezo zisizokuwa hukumu ya Allah kuweza kuhukumiwa akaona kuwa ni hukumu bora. Asema rahimahullahu ta'ala, babu man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat, Mlango wa kuzungumzia yule ambaye anayepinga majina ya Allah Azza wa Jalla au apinga chochote katika majina yake Allah Azza wa Jalla na sifa zake, apinga chochote katika majina ya Allah au sifa zake Allah Jalla fi ula. Ni katika itikadi ya Muislamu aamini kuwa Allah Azza wa Jalla akona majina mazuri na akona sifa ambazo zimekamilika, na Allah hafanani na yeyote katika majina yake na katika sifa zake, na wala hafai kwake yeye kupinga sifa za Allah au kuzikanusha au kuzibadilisha maana na kuzibebesha maana ambazo si za kisawasawa, maana ambayo hajakusudia Allah Azza wa Jalla wala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani majina yote yaliyokuja katika Qur'an au katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam azithibitishe hivyo hivyo kuwa ni majina ya Allah. Sifa zake zote Allah zilizokuja katika Qur'an na katika sunna azikubali, aziamini, azithibitishe pasina yeye kufananisha na majina na sifa ya viumbe au kuzipinga au kuzibadilisha maana akazibebesha maana ambazo si za sawa. Na mwandishi ametaja mlango huu kwa kuwa rahimahullahu ta'ala aona bal ni usawa kuwa kuna mafungamano makubwa baina ya tauhidul uluhiyya, kumpwekesha Allah azza wa jalla katika ibada, na tauhidi hii ya al-asma wa sifat, ya kumpwekesha Allah azza wa jalla katika majina yake na sifa zake hizi zilizokamilika, kwa sababu ni katika dalil ya tauhidul uluhiyya tauhidu al-asma wa sifat, kama vile ilivyokuwa tauhidur rububiyya, yani tenda kazi za Allah azza wa jalla ni dalili ya tauhidul uluhiyya, ni dalili na burhan ya kumpwekesha Allah azza wa jalla katika ibada, kwa vile Allah peke yake ndiye mwenye kuumba, peke yake ndiye mwenye kuruzuku, peke yake ndiye mwenye kuhuisha, mwenye kufisha, peke yake ndiye mwenye kuteremsha mvua. Ikawa hiyo ni dalili tosha ya kumpelekea mja kumpwekesha katika ibada. Hivyo hivyo Allah alivyokuwa ana majina mazuri na sifa zilizokamilika, hafanani na yeyote katika majina yake au katika sifa zake zilizokamilika. Hivyo hivyo ikawa jambo hili ni dalil ya tauhidul uluhiyya, kwa sababu mja wa Allah azza wa jalla hatumwabudu Allah azza wa jalla kikweli kweli kisawasawa mpaka ayajue majina yake Allah na ajue maana majina haya na ajue sifa zake Allah azza wa jalla na sifa hizi ambazo zimekamilika, ili awe ni mwenye kuwa katika basira anapomwabudu Allah azza wa jalla. Akimjua Allah azza wa jalla ni Ghafur, mwenye kusamehe, basi atakuwa kila anapoingia katika kumaasi Allah ajua akona Rabbun Ghafur, akona Mola ambaye ni msamehevu, arudi kwake amuomba msamaha. Akiwa ameshindwa na mambo yake katika ulimwengu huu, mambo yamemkaba, mambo yamekuwa mazito kwake, ajua akona Rabbun Qadir, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, la yu'jizuhu shay'un fi samawati wala fil ard, hakuna kinachomshinda Allah azza wa jalla. Arudi kwake yeye, amuomba Allah azza wa jalla peke yake amsaidie na muondolee matatizo yake. Na mengine katika majina ya Allah jalla fi ula, ajua kuwa Allah ni alwakil, Allah ndiye mwenye kutegemezewa mambo yake yote amtegemezea Allah azza wa jalla. Ajua Allah ndiye Ar-Rahman Ar-Rahim, aomba rahma kutoka kwa Allah azza wa jalla. Kwa hivyo majina yake Allah azza wa jalla na sifa zake zinampatia mja yaqeen katika ibada yake na zinamkurubisha mja kwa Mola wake jalla fi ula zaidi na zaidi. Na kila jina ya Allah azza wa jalla iko na maana na yajulisha sifa. Hakuna jina ya Allah azza wa jalla isipokuwa yajulisha sifa, si majina matupu, bali ni majina ambayo yana sifa, yanasimamia sifa. Ukisema Allah azza wa jalla ni Ar-Rahman ama ni Ar-Rahim, hapo tunapata sifa ya rahma, kuwa Allah ni mwenye huruma, Na ni mwenye rahma, asifika na sifa hii ya rahma jalla fi ula. Tukisema kuwa Allah ni as-sami', as-sami' mwenye kusikia, tumpatie sifa hii ya kusikia kuwa Allah azza wa jalla asikia. Tukisema Allah ni al-basir, tumpatie sifa kuwa Allah azza wa jalla aona, na mingineo katika majina yake jalla fi ula na sifa zake. Kwa hivyo mja wa Allah jalla fi ula afaa kuzingatia mlango huu kwa sababu ni mlango muhimu sana. Isimpelekee yeye anaposoma majina yake Allah azza wa jalla au sifa zake, isimpelekee yeye kuwa na tafakari na dhanna kuwa majina haya au sifa hizi zafanana na sifa za viumbe. Hilo likampelekea kupinga majina hayo na sifa hizo, kwa sababu aona kuwa akimthibitishia Allah majina haya au sifa hizi atakuwa ameingia katika mlango wa kumfananisha na kiumbe au viumbe, basi ajieka mbali na kumthibitishia Allah azza wa jalla majina haya na sifa hizi. Hapo mja ameingia katika mlango ambao ni mbaya sana, mlango wa kumpingia Allah, kupinga majina yake na sifa zake Allah azza wa jalla. We hauoni mwanadamu asifika kuwa ni samii, mwanadamu asikia, na mwanadamu ni basir, aona, na viumbe vyote ambavyo viko hai, uhai ambao warudi katika roho, washirikiana mara nyingi katika sifa hizi mbili, sifa ya kusikia na sifa ya kuona. Lakini kuona kwa mwanadamu si kama kuona kwa mnyama. Hata kuna wanyama ambao watafautiana hata katika kuona kwao. Kuna wale ambao kuna compound eyes, na hata katika masikizi viumbe vya tofautiana. Kuna yule ambaye asikia hivi na kuna mwingine yule asikia kadha, watafautiana. Kama kuna utofauti katika sifa hizi baina ya viumbe, je, baina ya Allah azza wa jalla na viumbe vyake? Walillahi almathalul a'la. Kwa hivyo ukimthibitishia Allah azza wa jalla majina yake na sifa zake, isikupelekee wewe kuona kuwa unamfananisha na kiumbe. La, Allah ambaye asema yani as-sami'ul basir, yeye ndiye ambaye amsifu mwanadamu pia kuwa ni as-sami'ul basir. Hal ata 'ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin faj'alnahu sami'an basira. Allah kamfanya mwanadamu pia ni sami' na basir, lakini sami' ya mwanadamu si kama sami' ya Allah, basiri ya mwanadamu si kama basiri ya Allah azza wa jalla. Allah ajisifu kuwa yeye ni mwenye ilmu, innahu bikulli shay'in alim. Na mwanadamu pia Allah azza wa jalla amsifu kuwa kuna ilmu, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Lakini ilmu ya mwanadamu si sawa na ilmu ya Allah azza wa jalla. Ilmu ya mwanadamu mwanzo yatanguliwa na ujinga. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, hawajui chochote. Kwa hivyo anakuwa mjinga, kisha apata ilmu, na akishapata ilmu hiyo hajui kila kitu, na baada ya kujua ilmu hiyo ya tarihi inaingia ndani yake ujinga. Wakati mwingine anapata ujinga, wakati mwingine asahau hata ilmu ambayo aliyokuwa nayo asahau. Na anapokuwa katika utu uzima ilmu yake pia afanyaje? Inaingiwa na upungufu na anasahau kila kitu. Kwa hivyo ni ilmu, ni alim, mwanadamu ni alim kulingana na kuambatana na udhaifu wake, lakini alim ya Allah azza wa jal ni kulingana na ukamilifu wake na utukufu wake jalla fi ula wa adhuma fi ali samaa. Kwa hivyo babu man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat, mlango wa kuzungumzia yeyote atakayepinga chochote katika majina yake Allah azza wa jal na sifa zake zilizokamilika. Wa qaulullahi ta'ala, na kauli yake jalla fi ula, wa hum yakfuruna birrahman qul huwa rabbi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab. Na wao wanakufuru na Ar-Rahman, wanapinga jina la Allah azza wa jalla Ar-Rahman. Sema kuambia huwa rabbi, yeye ndiye Mola wangu, la ilaha illa hu, yani Ar-Rahman ni Mola wangu jalla fi ula. Qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Sawa sawa umuite Allah, umuite kwa jina la Ar-Rahman ni Allah azza wa jalla, Allah kuna majina ambayo ni mazuri, Ar-Rahman, Allah na majina mengine. Kwa hivyo wahum yakfuruna birrahman, wanakufuru. Ikajulisha kuwa yule ambaye anayepinga jina la Allah azza wa jal basi anakuwa katika wale waliotoka nje ya Uislamu, si katika Waislamu, mwenye kupinga moja katika majina ya Allah azza wa jal. Je, yule ambaye anayepinga maana ya majina haya ndio aweze kusema nathibitisha majina ya Allah, lakini sisemi kuwa yako na maana, hayana maana majina haya, ni majina tu pasina maana au pasina sifa. La, pia huyo vile vile yuko sawa na huyo ambaye aliyepinga majina ya Allah azza wa jalla, kwa sababu haina maana kuthibitisha pasina kuamini kuwa iko na sifa au iko na maana, haina maana yoyote. Hapo unakuwa sawa na yule ambaye aliyekufuru kama Allah alivyotaja katika mlango huu, katika aya hii, wahum yakfuruna birrahman. Mwisho tukimalizia asema wa fi sahihi al-Bukhari qala Ali radhiyallahu anhu hadithu an-nasa bima ya'rifun aturiduna an yukadhaba Allahu wa rasuluhu. Ali radhiyallahu anhu binamu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hadithu an-nasa bima ya'rifun, wahadithieni watu, wapatieni watu habari, zungumzeni na watu, nyinyi ambao mwazungumza, nyinyi walimu, nyinyi wenye kupatiana mawaidha, zungumzeni na watu mambo ambayo wayajua. Aturiduna an yukadhaba Allahu wa rasuluhu, je, mwataka watu wamkadhibishe Allah na mtume wake kwa nyinyi kuwahadithia na kuwapatia habari ambazo haziwaingii katika akili zao? Kwa hivyo makusudio ni mja wa Allah azza wa jalla anapozungumza na watu aangalie azungumza na watu ambao ni wa mustawa gani. Si kila yule ambaye aketi mbele yako wampatia kila ilmu. Wengine kuna baadhi za masail katika ilmu zinakuwa fitna kwa wao, ikampelekea mja hata kukufuru na kuritadi kwa sababu ya masala fulani aliyosikia, ingawaje ni masala ya haki, lakini ikampatia tashwish katika moyo wake, katika akili yake, mpaka akawa ni mwenye kuona mambo haya hayawi sawa, akaacha dini ya Allah azza wa jalla. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadh radhiyallahu anhu baada ya Muadh kumuuliza, afala ubashiru nnas, je, nisiwapatie watu bishara nzuri ya Rasulullah kuwa yule ambaye atakayesema la ilaha illallah na akafariki katika hali hiyo, basi Allah azza wa jalla hatomwadhibu. Je, nisiwapatie watu bishara hii? Akamwambia usiwapatie bishara hii. Fayattakilu, wakategemea, wakaacha kufanya amal, wakiitakidi tu na kuamini kuwa mwenye kusema la ilaha illallah imemtosha hilo. Ona, kwa hivyo mja aangalie wale ambao azungumza na wao, asiwapatie maneno ambayo yatakuwa mazito katika akili yao wakamkadhibisha Allah na mtume wake. Na wanasema kuwa ta'amul kibar sumun lisighar, yani chakula cha watu wazima ni sumu kwa watoto. Kwa hivyo waweza mpatia mtu ambaye hajakomaa akili masala makubwa katika dini, katika ilmu, katika aqida, akawa ni mwenye kukosa kuifahamu, mwisho akawa anamkadhibisha Allah na mtume wake. Tutakomea hapo. Wabillahi tawfiq, sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.